Ni mchezaji mkubwa, Dejan ana profile kubwa, ana experience kubwa. Kama itafika mahala atakuwa anaogopa pressure kutoka kwa mashabiki, basi kuna walakini. Mimi naamini hii pressure ambayo imetengenezwa inamfanya yeye apate hamu ya kusukuma zaidi, apate hamu ya kupush na hatimaye kuwadhihirishia umma wa watu ambao wanamwamini ya kwamba yeye ni bora. Ukiangalia mwenendo wa timu yetu hivi sasa, hakuna mchezaji anayeshangiliwa zaidi ya yeye. Hii maana yake ni kwamba watu wanamkopesha ile imani ambayo wako nayo. Ni jukumu lake tu yeye kudhihirisha kwamba mimi ni mtu sahihi ndani ya Simba Sports. Huo ndio mpira sasa. Kuna wakati unaweza ukasajili mtu mzuri, lakini mwisho siku ndani ya klabu yako akashindwa kudeliver. Kwa hiyo inaweza ikatokea Dejan asiperform ndani ya klabu ya Simba, lakini haiondoi ukweli ya kwamba yeye ni mchezaji mzuri ambaye amesajiliwa ndani ya klabu ya Simba. Kwa hiyo akifunga manake ni kwamba anadhihirisha classic yake, asipofunga manake ni kwamba anapitia wakati mgumu ndani ya klabu ya Simba, na hii ni kawaida. John Bocco msimu uliopita alikuwa ni top scorer wa klabu, top scorer wa nchi, alifunga mabao mengi, lakini msimu jana hadi nafika raundi ya 27 sio 20 ngapi, John Bocco hajafunga hata bao moja. Ni masuala ya kawaida kwenye mpira wa miguu. Kwa hiyo mimi niseme tu Dejan mpaka muda huu nazungumza na ninyi ni kwamba ni mchezaji mzuri na tunaamini ataisaidia Simba Sports. Confidence ya kutosha na bara lake mmeliona hapo uwanjani. Ni swala la muda tu. Kila mmoja ataimba leta mzungu kama ambavyo wameshaimba huko awali.
Mashabiki wanatamani kusikia chochote cha kuwapa faraja, kwa sababu baadhi yao wamekuwa na mioyo kama wako tu kuja uwanjani kuendelea kuisupport timu, lakini tumeona uchache wa baadhi ya mashabiki wengine hawajajitokeza.
Faraja haitoki midomoni mwangu mimi, faraja inatoka uwanjani. Kile ambacho mtaniua. Kile ambacho kinafanyika uwanjani ndicho ambacho kinaleta faraja. Ni kweli baada ya kufungwa kwenye mechi ya Ngao, mashabiki wengi walikufa moyo, lakini huwezi yani ukatumia muda mwingi kuambia watu njoeni uwanjani, njoeni, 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 hawezi kuelewa. Lakini mechi ikichezwa, na mimi nilikuwa naombea tucheze mechi ya kwanza ambayo itakuja kufuta machungu ya wanasimba, itakuja kujerejesha morali ya wanasimba na kuongeza confidence. Na nikashukuru sana siku ya leo imefika. Niliamini kabisa mpira ambao tungecheza hii leo, matokeo ambayo tungepata hii leo yanakwenda kufuta machungu ya wanasimba na vile vile kuwarejesha confidence na morali. Utaona mechi inayofuata Jumamosi hapa dhidi ya Kagera Sugar watu wataongezeka zaidi, kwa sababu wameipata ile confidence ndani ya timu, wameipata ile faraja kutoka kwenye timu na wala sio mimi.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.